Asante sana wewe unanitazama kwa mara ya kwanza. Naitwa Bishop Israel Yohana, na nasema kwamba mimi ni kati ya wale manabii ambao Mungu amewaita kwa sababu ya nchi ya Kenya, ya kupatia watu mwelekeo jinsi tunavyoelekea, kwa sababu maandiko yanasema kwamba watu hupotea kwa sababu ya kukosa ufahamu, lakini unapopata ufahamu hakika hautapotea. Natumai kwamba nimekuwa nikitoa utabiri tangu zamani na tabiri zote nimekuwa nikitoa zimekuwa zikitimia. Kuna wakati juzi ambapo nilitabiri nikasema kwamba ndoa ya UDA na ODM inaenda kuvunjika, na hakika tumeona kwamba imevunjika. Na hapo mbeleni nilitoa kwamba utabiri kwamba ODM itavunjika, vitakuwa vyama viwili, na kuna chama kimoja ambacho kitameza hiki kingine na hiki kingine kitabaki powerless, na hakika watafika mahali na wakose mwelekeo, na hivyo ndivyo tumeona ikifanyika katika chama cha ODM. Na kama kawaida nimekuwa nikitoa utabiri mwingi kuhusu nchi ya Kenya, na tangia kitambo, hata wakati wa Shakahola nilitoa utabiri, wakati ambapo vijana ambapo walikuwa na wanamwaga damu nilitoa utabiri, wakati wa vijana wa Gen Z kuungana na kuingia katika bunge nilitoa utabiri, na yote yalitimia. Na hapa unakuta kwamba maandiko yanasema hivi, kabla niingie katika watu wa ODM niwaambie kwamba maandiko yanasema hivi katika Marko 8 mstari wa 18 inasema kwamba enyi wanadamu mnayekaa katika nyumba ya ukaidi, mna macho hamuoni, mna masikio wala hamsikii. Nafikiri kwamba watu wote wamekuwa wakiona kile ambacho nimekuwa nikitabiri, na tumekuwa tukiona mara mingi kile ambacho natabiri kinatimia. Na watu wa ODM niliwaambia mwanzoni kwamba hii ndoa yenu na UDA haitaenda popote, itafika mahali na itaisha. Na tumeona sasa hiyo ndoa sasa, kile ambacho kiko sasa kiko tu katika hali ya watu kutatanika, wataenda wapi? Kwa sababu ile ndoa haina maisha, hiyo ndoa haina maisha, na mahali inaelekea sasa, inaelekea kuisha kabisa kabisa. Na ODM nafikiri wakati huu lazima watu wawe na macho na masikio, wasikize kile ambacho wanachoonywa na kutabiriwa, kwa sababu kuna watu wako mahali pale tu kazi yao tu ni ukaidi na kuasi na kusema kwamba hey, chama hiki kilikuwa ni chama cha Baba Raila, kwa hivyo sasa hiki chama sisi ndio kusema, na hawajui ya kwamba walipoingia tu kwa broad based, hapo ndio shida ya ODM ilianzia. Kwa sababu jambo la kwanza nitawaambia kwamba mwenye madhabahu haya alikuwa Raila, na mwenye madhabahu alipoondoka, yale madhabahu aliacha makuhani. So wengine ambao wanayeingilia haya madhabahu hawajui yale madhabahu chanzo chake ni wapi, kwa sababu nakuta kwamba Raila mwenyewe alipokufa dhabihu zilitolewa pale Kang'o Kajaramogi. Kuna dhabihu zilitolewa na watu wakujua zile dhabihu zilitolewa kwa nini, na watu kwamba kuna watu ambao wameinuka walikuwa wanajaribu kuinuka kinyume cha nyumba ya Raila, na hajui kwamba kuna madhabahu iliinuliwa Kang'o cha Kajaramogi, na yale madhabahu ilikuwa ni ya kupigania ile familia ya Jaramogi Odinga, na unakuta yoyote anayeinuka kinyume cha familia ya Raila Odinga haendi vizuri, kwa sababu kuna madhabahu walikuwa wameinua yale madhabahu. Na nikasema kwamba yale madhabahu kuna watu wengi sana itamaliza yale madhabahu, kuna watu itawamaliza na kuna watu itawafavor. Sasa tumeanza kuona sasa yale madhabahu yakianza kufanya kazi, yale ya Kang'o ka Jaramogi.
Kwa hiyo inamaanisha kile ambacho kinafanyika leo hii Bishop, ni kwamba mambo yameenda kuharibika na baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuaga, spirit yao ndo inawakula. Lakini pia tumeona Gaucho akisema kwamba mahali ambapo mvua ilianza kuonyeshea ODM ni vile walivyotupa familia ya Raila Odinga, kwa sababu walimkana Winnie Odinga wakasema aende aolewe, hakuna kumweka katika ile nafasi ya baba yake.
Kuna kitu ambacho mimi nataka niambie watu, na mama, mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa yatima na wa wajane. Na nataka kusema hivi, mtu awaye yeyote usiwahi cheza na mjane. Mjane awe ameokoka ama hajaokoka, Mungu anasema ni Mungu wa wajane. Na unapoenda kinyume cha mjane aliyefiwa, nafikiri mambo haitakuendea vizuri. Kwa sababu unakuta kwamba Raila alipokufa kuna watu, mtu kama Oburu, mtu Gladys Wanga, mtu kama Junet Mohamed, na watu wachache pale walienda kinyume na nyumba ya Raila Odinga. Na walipoenda kinyume na nyumba ya Raila Odinga, hata wakawa wanatusi watoto wa mjane ambao kama mtoto kama Winnie Odinga wanamwambia kwamba nenda ukaolewe. So unakuta wote ambao wameenda kinyume na nyumba ya Raila, kuna yale madhabahu iliinuliwa ya Raila, ndio si madhabahu ya kiungu. Na kwa sababu nao wanayeinukia pale, hao si watu wanaomjua Mungu, si watu ambao pia wana madhabahu yao ya kuwapigania. Obvious tu yale madhabahu itawakula, yale madhabahu itawamaliza.
Kwa hiyo leo hii tumeona Gladys Wanga na Oburu wameamuru kwamba wale supporters wote wa ODM wakome kabisa kusupport serikali yake William Samoei Ruto kwa sasa. Inakuwaje?
Kwa sababu jambo la kwanza, unajua, nilisema hivi, jambo la kwanza, kuna madhabahu ambayo ilikuwa ya Raila, Kang'o, Kajaramogi, na pia kuna madhabahu mengine ambayo ni madhabahu ya chama cha UDA. Pia wao wako na madhabahu yao. Na nilisema kwamba walipoungana yalikuwa na madhabahu mawili ambayo yameungana. Na yale madhabahu mawili yameungana, inamaanisha kwamba madhabahu ile iko na nguvu ndio humaliza ile madhabahu nyingine. Na unakuta kwamba madhabahu ya UDA ni madhabahu ambayo imetolewa masacrifice mengi sana. Ni madhabahu ambayo imetolewa damu nyingi sana za watu. So obvious, what unge expect nini? Madhabahu ya UDA tu ingemaliza madhabahu ya gani? Hii ya ODM. Na ndio unakuta tu mara moja wakati Raila aliingia ndani na akasaliti wale ambao wanaitwa Gen Z, na akaingia kwa hii madhabahu ambayo akajiunganisha na hii madhabahu ambayo ni ya UDA. Raila unakuta kwamba amekuja na madhabahu yake, alafu amekuja kuungana na madhabahu mengine ambayo ilikuwa kinyume na yeye. Obvious yale madhabahu yangeanza kupigana, na hapo ndio unakuta kwamba Raila maisha yake yalikatika namna hiyo. Na yalipokatika hivyo na alipoondoka, so walio wabaki mahali pale hawakubaki wakiwa salama. Hapana. Kwa sababu jambo la kwanza, Raila yeye alikuwa na madhabahu yake, angeweza kujipigania, lakini sasa wenye wako hata hawaelewi wako wapi. Hawaelewi madhabahu ya Raila ilikuwa gani, na wala hawaelewi madhabahu ya UDA iko namna gani. Wako tu pale kwa sababu ya kufuata tamaa na tumbo zao. Na ndio unakuta kwamba kuna msemo unasema kwamba tamaa iliua fisi. Kwa sababu fisi alifika katikati akadhania kwamba sasa alipofika katikati ya barabara akaona huku ni kuzuri kuna chakula na huku ni kuzuri, kuna chakula. Alipofika mahali akapanua miguu na ikapasuka. So unaona sasa UDA watu mtu kama Gladys Wanga, Junet Mohamed, nani na hawa nani mtu Oburu Odinga. So saa hizi wako kwenye njia panda, wamechanganyikiwa, wanashindwa waende wapi, kwa sababu walidhania wakifika mahali pale kwamba watapata kibali kwa UDA, na UDA itawa favor na watainuka sana na watakuwa matajiri zaidi, lakini naona kwamba walikuwa wanaingia ni kama walikuwa wanaingia katika bomba la fisi, na ukiingia katika bomba la fisi sijui kama unatarajia mazuri mahali pale, wewe ndio utakuliwa. Ukiingia katika bomba la fisi wewe ndio unafika unakuwa kitoweo. So unaona kwamba walipoingia katika UDA ama walikokatalia katika UDA, inamaanisha kwamba UDA iwamalize, kwa sababu UDA hakuna vile ambavyo itakuwa share na chama cha ODM kwa sasa, kwa sababu nia ya UDA, ukiingia kwa UDA ni aidha ukuwe wa UDA ama basi ukae bila chama. Na hivyo ndio kumeonekana sasa wale ambao wamefuata UDA sasa aidha wakuwe wa UDA ama wakae bila chama. Naona sasa kama wakati tu walipoingia kwa broad based ilikuwa ni njia moja ya UDA kuwachukua, kuwamaliza na kumaliza chama cha ODM na wafuasi wa ODM wawe wa UDA. Na ndio unaposa kwamba unakuta kwa mtu kama Raymond Omolo. Raymond Omolo hakuwekwa tu pale PS pasipo na sababu. Aliwekwa pale PS wa kubadilisha Kubadilisha kwamba kura zote za Kisumu ama kura zote za Nyanza ziweze kuwa za UDA, na kwamba vile viti vyote vibadilishwe na wale watu watakaosimama na UDA wapatiwe ulinzi, na wale ambao watakaosimama kinyume na ODA basi nao wajue goons ni kusema nini. So na unakuta sasa nao unapokuta Kisumu kuna Raymond Omolo, unapoenda Mombasa kuna Joho, kuna mamilioni ya pesa yatolewa kupatiwa hawa watu waweze kuuza chama cha ODM. Na sasa wakati Oburu Odinga na Gladys Wanga wamefunguka macho ikiwa too late, wakati chama kimeenda tayari na UDA.
Kwa hiyo nafikiria kwamba hii ndoa, kwa sababu wamepeana muda kidogo waone iwapo wataagree, lakini tumemsikia pia Kaluma akisema jana kwamba hawataruhusu UDA akuje kule Nyanza kuweza kuweka mtu wake pale na chama cha UDA, na akasema kwamba Ruto and UDA, they must respect ODM. Tunaelekea wapi?
Unajua kuna msemo hivi unasema kwamba unapomuoa mke, mke ndiye anakuja kukaa kwako. Kwa hivyo huwezi oa mke na awe kwako na ako kwenu, ama achukue mamlaka apeleke kwao. So ODM kiliolewa na UDA. So kuolewa na UDA inamaanisha kwamba ODM yote, hata ile ODM zone yote ikuwe mali ya UDA, kwa sababu nani kaolewa na tayari mahari imetolewa, UDA imetoa mahari.
Wewe unasema walifanya ndoa,
Walifanya ndoa na UDA imetoa mahari, imetoa mahari na imepatia sasa watu kama wakina nani hawa wakina Gladys Wanga na mtu anaitwa nani, Oburu Odinga na Junet.
Gladys Wanga.
So hao ndio walienda kupatiwa mahari ya ODM. So kama walipatiwa mahari ya ODM inamaanisha kwamba sasa hiyo mahari unless warudishe hiyo mahari, lakini bure hao walinunua wakati walipewa mahari ya ODM. ODM hivyo ndio lilinunuliwa na UDA na ikawa UDA. Na ndio unakuta sasa wasipende wasipende, lazima wasimamishe mtu wa UDA katika zone zote ambazo ni za ODM. Kama kule Kisumu, wapi wapi, zone zote za ODM lazima kusimamishwa mtu wa UDA.
Lakini wamekataa, wamesema hawatakubali, wataenda, watarudi nyumbani na kuambia watu wao kwamba chama cha ODM ndio chama peke yake itakachosimamisha mtu pale.
Sasa na hapo ndio kuisha kwao, kwa sababu jambo la kwanza, mnapovunja ndoa lazima mahari irudishwe, na usiporudisha mahari sasa lazima kwa watu wengine kama kwa makabila mengine nasema kwamba wanatumanga wazee wanarudisha mbuzi. Sasa lazima watume wazee warudishe mbuzi, ndiyo mahari ifanye nini? Ivunjike. Na hiyo mahari isipo na hiyo ndoa kama sasa watajaribu kuivunja cha nguvu, hapo ndio watajua UDA ni chama gani. Na watajua UDA ni chama gani. Manake sasa yule ambaye ataenda against na alikula mahari, basi maisha yake yako hatarini. Wale ambao nami natoa tahadhari, wale wote walikula mahari ya ODM wajue maisha yao yako hatarini.
Ya UDA.
Hawana amani, maisha yao yako hatarini kwa sababu wale waliokula mahari ya ODM, kwa sababu ODM iliolewa na UDA na mahari ilitolewa na waliokula mahari, mimi nawaambia sasa hivi waliokula mahari Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet. So Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet, hao ndio walipatiwa mahari ya ODM. So wasijifanye hawajui, walipatiwa mahari ya ODM na ODM ikanunuliwa na UDA. So wasije kusema kwamba hawajui kinachoendelea. So sasa ule ugumu huko ni kwamba sasa ni kurudisha hiyo mahari, na sababu wamekula tayari hiyo mahari, ndio wanapiga piga sawa mdomo kusema kwamba nao hawezi rudisha nini, hawataki kurudisha, ndio hawataki kurudisha mahari. Lakini tayari hao ndio walikula mahari ya ODM. Watu wa ODM, silaumu ODM ilienda wapi? Waliokula mahari ya ODM ni hao watu watatu. Kwa hivyo chama cha ODM kiliolewa na UDA. Na ndio sasa wanashindwa sasa tutaanzia wapi? Tutaelekea wapi?
Kwa hiyo umesema kwamba mahari lazima irudishwe, na iwapo kama itarudishwa mambo itakuwa mabaya zaidi.
Bas, mahari ya UDA lazima irudishwe. Hawa wazee the same same people waliokula mahari ya UDA lazima warudishe. Wasiporudisha basi sahau chama cha ODM.
Na wajue kwamba sasa kile chama cha ODM kizikwe tu.
Kuna wale ambao tumeona watu wa Nyanza wengine wakitaja Gladys Wanga, Oburu Odinga, kina Junet, akiwaambia kwamba, akiambia Ruto, nenda uchukue kile ambacho walichukua, hata ukiwamaliza, hata ukiwaua, sisi hatutaenda maandamano. Waliongea vibaya wakiingia kwa hiyo ndoa.
Kuna kitu ambacho mimi nitasema hivi, kiendacho kwa mganga hakirudi. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Na kama hao wenyewe walienda kwa mganga na wakakula pesa ya mganga, basi wajue hao lazima wakuwe tayari kuwa sacrifice na mganga. Yeah. So wajue kwamba kuna sacrifice ambayo itatolewa ya watu wangapi? Watu watatu.
Mganga nani hapo?
Sasa mganga mnamjua tu. Sasa mimi nasema kwamba walioingia kwa mganga sasa kwa sababu nasema kiendacho kwa mganga hakirudi. Na wale ambao walienda kwa mganga na wakachukua mahari ya mganga, basi na wasipokubali vile mganga alisema, hao ndio watatolewa sacrifice. Yes.
Wanafikiria kwamba William Ruto ndio anatumia watu wake kusema kwamba hakuna zoning, kwa sababu yeye hatujasikia akiongea, lakini anaongea na kwa mafumbo akisema kwamba kila mtu atarudi nyumbani kupeana kadi ya kazi ambao alifanya. Kama hukufanya kazi basi wewe nyumbani. Ni kumaanisha kwamba wale ambao walikuwa wamezoea kuinuliwa mikono hapana chao.
Kuna kitu mtu ambaye tunajua kwamba ni yeye amekuwa profesa wa politics ambaye ni Rais William Ruto. So yeye anajua mchezo ambao wanacheza vizuri kabisa. Na jambo la kwanza, unajua kwamba kama kuna mtu ambaye anajua mchezo mzuri kupiga kadi na ni Rais William Ruto. Unafikiri mtu kuanza kwa kuuza kuku mpaka amekuwa mfanyabiashara mkubwa nchi ya Kenya, unafikiri ni rahisi? Alianza kwa kuuza kuku, akatoka pale kwa kuuza kuku akakuwa mfanyabiashara mkubwa, amenunua kila kitu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo huyo nini itamshinda? Anajua kupiga mahesabu vizuri sana. So nafikiri wale ambao walidhania mambo itakuwa bure, Rais Ruto ni mwerevu sana, na si yeye anafanya direct, kuna wafanyikazi ambao yeye kazi yake ni kusema na kutoa pesa, kusema na kutoa pesa. Kwa hivyo sasa mimi najua kwamba usicheze na Rais William Ruto.
Rigathi Gachagua alikuwa amewaonya ODM na akawaambia kwamba wakati ambapo waliingia katika mamlaka, Rais Ruto alimwambia kwamba nia yake kubwa ni kumaliza ODM na pia kumaliza kila kitu ambacho kinaitanishwa na ODM. Wakamdharau, wakamtusi majina yote, akamuita mkabila, lakini leo hii yametokea.
Kama kuna kitu ambacho kuna kosa, the big worst mistake iliyofanyika ni ya kumuondoa Riggy G katika chama cha UDA. Na wakati walipomuondoa Riggy G, nafikiri kwa kwamba ilikuwa ni kwamba ndio mwisho wa kuchimba kaburi la UDA. Kwa sasa mimi kwamba kuna utabiri ambao mimi natoa kwa sasa na watu labda mtanielewa. Kwa sasa chama cha UDA kinaenda kubaki chama cha kabila moja peke yake. Kinaenda kubaki chama cha Kalenjins only. Nafikiri sasa haitaitwa UDA, itaitwa KDA. Kalenjin Democratic Party. Sasa hiyo ni party ama ni association?
Alliance.
Alliance. Kalenjin Democratic Alliance. Sasa itaitwa KDA kwa sababu inaenda kubaki chama cha Kalenjin peke yake. Na hivyo ndivyo inavyokwenda kuwa katika nchi ya Kenya, maana watu wote saizi wameondoka katika chama cha UDA na wamesusia UDA. Na sasa hata rais saizi ukienda kumtaja tu, hata utajie mtoto umwambie Rais Ruto, mtoto analia anasema sitaki kusikia. Sitaki kusikia Ruto. No, ukimtajia labda kama Riggy G atafurahia ndio. Umtajie mtu mwingine Sifuna atafurahia. Saizi hata utembee kila wakati imbie mtoto ni nani atasema aidha Sifuna ama Riggy G. Lakini waambie hata mtoto Ruto, utasikia mtoto anasema sitaki Ruto, anaanza kulia. Sasa
wafikiria, nikukatize kidogo Bishop, wafikiria kwa nini ODM hawakumtumainia Gachagua na wakaamini yale maneno ambaye aliwaambia? Kwa sababu walimtusi sana, wakamsema ye mkabila, asiwahi rudi, asiwahi kuja kule Nyanza.
Leo hii sasa watamuona vipi?
Kuna jambo ambalo chuki ambayo labda Luos walipanda na Gachagua. Manake Gachagua alipounda serikali na ile serikali alisema kwamba yeye atakaa bedroom na azuie Raila asiingie wapi? Kwa bedroom. So hiyo ndio chuki ambayo Luos wamepanda na Gachagua. Na sasa mimi nasema hiyo nini haifai kuendelea milele kwa sababu hata bedroom yenyewe si Gachagua walimtoa kwa bedroom jamani. Kama alitolewa kwa bedroom, Raila ndio aliingia wapi? Kwenye hiyo bedroom. Na alipoingia kwenye hiyo bedroom hakuwezana na bedroom, ilibidi kwamba hiyo bedroom naye ikuwe moto kwake. Na ndio sasa kwamba Raila alipoingia tu kwenye bedroom, hapo ndio kifo chake kilifanya nini? Kiliondoka. Kwa hivyo sasa unakuta hiyo bedroom ilikuwa ya nani? Ya Gachagua. Na ndio sababu Gachagua hakutaka Raila aingie wapi? Kwa bedroom. Na hapo kulikuwa ni kama revelation ambayo Gachagua alikuwa nayo kwamba Raila asiingie kwa bedroom, kwa sababu kulikuwa na hatari ya Raila kuingia kwenye bedroom. Na Raila alipoingia tu kwenye bedroom, hapo ndio mwisho wake ulifika. Na chuki ya Luos na Kikuyu ni kwa sababu ya bedroom ambayo Gachagua hakutaka baba aingie. Na unakuta kwamba tu Gachagua alipoingia, alipoondolewa, baba akaingia kwenye bedroom, hapo ndio maisha ya baba yalikatika. Kwa hivyo Gachagua alikuwa na revelation. Ni vizuri pia muelewe Gachagua anapozungumza, anazungumza na revelation ambayo watu hawajui. Na ndio nakuta kwamba nao watu wa Mungu wengi hupotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Na kama kuna kitu kimekuwa na shida katika nchi hii ya Kenya ni ukabila. Na the main people ambao wamekuwa na ukabila katika nchi ya Kenya hii, mmejua ni kabila ngapi? Ni kabila tatu. Na nafikiri hizo kabila tatu sasa, kuna wale ambao hawangeweza kuunganika kitambo, lakini sasa wataunganika. Kuna watu hawangeweza kuungana kitambo, kwa sababu kitambo ilikuwa kuunganisha Mjaluo na Mkikuyu ilikuwa ni ngumu sana, lakini wakafika mahali wakaungana. Kitambo ilikuwa pia hata kumuunganisha Mkikuyu na Mkalenjin ilikuwa ni ngumu sana, lakini wakafika mahali wakaungana. Sasa nakuta kwamba walioungana, ambao wale ambao hawangeweza kuungana wameungana. Ilikuwa kwamba Mkalenjin Mluo kuungana na Mjaluo ilikuwa ni ngumu sana. So kuna makabila matatu ambayo ilikuwa inachangia tu kabila hapa nchini Kenya. Lakini imefika sasa kuna karne ambayo tunaenda sasa, ukabila utatupwa katika karne ya sahau. Maana nao wale watu wanaenda kudetermine uongozi wa Kenya sasa ni vijana. Na utakuta the same same vijana ndio walipigia Rais Ruto kura. Ruto hakuingizwa na wazee, Ruto alichaguliwa na vijana. The same vijana wamemkataa. So vijana ndio wata determine yule atakayekuwa rais wa nchi ya Kenya.
Nafikiria sasa hivi watu kina Oburu, kina Wanga, kina Junet sasa hivi watamheshimu Rigathi Gachagua, maanake kile ambacho aliwaambia kimewatendekea na kwa imewatendekea mapema hata kabla ya kile ambacho kilikuwa kimetarajiwa pale mbele.
Nafikiri kwa sasa hawana lingine, itabidi lazima tu waheshimu sasa Rigathi Gachagua kwa sababu kila alichowatabiria kimetimia. Unajua unaweza chukia nabii wakati anapotabiri, lakini kile anachotabiri kitimia, basi utajua kwamba nabii huyu alikuwa wa kweli. Na sasa kuanzia sasa wataanza kumsikiza rais, wataanza kumsikiza Riggy G. Walikuwa wanamuita jina la madharau Gachagua. Lakini nafikiri sasa watatabadilisha na wampe labda jina ambalo ni nzuri, kwa sababu nafikiri unabii alikuwa anawaambia, utabiri alikuwa anawaambia, alikuwa ameona mbele. Alikuwa ameona mbele. Na mimi naomba tu kwamba nao Luos, fungukeni macho na mjue tunaelekea wapi. Na Mungu hataruhusu kabila la Luo likose kupoteza mwelekeo, na hataruhusu kabila la Luo liweze pia kupotea kisiasa. Nafikiri ni wakati ambapo Mungu amekuja, Luos wafunguke macho.
Labda Bishop, kuna mtu angependa kukufikia, labda utawapa namba yako ya simu ambayo wanaweza wakakupata nayo.
Asante sana kwa hiyo unayenitazama, maanake nimekuwa nikipokea simu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna watu tu wamekuwa wakinipigia wananiambia tu, sasa wewe nabii, mimi sijui nitazungumza nini, lakini wewe sema yale Mungu anakuonyesha juu yangu. Na mimi sisemi kwamba Mungu anazungumza kila wakati, kuna wakati Mungu anakaa kimya, lakini ninaamini kwamba kuna majira ya Mungu Ya kuzungumza. Kuna wakati mtu anaweza kunizungumzia, kuniambia, na kabla hata hajaanza kuzungumza, Mungu atanipa ujumbe na nimwambie hili na hili limetokea katika familia yenu, na inakuwa namna hiyo, na tunaomba Mungu. Na mimi huwa siwechi mtu akiwa suspended kwamba kama kuna shida namwachia pale. Kama kuna shida imetokea, basi huwa tunamuomba Mungu na anatupa njia ya kuondoa ile shida katika familia ama katika maisha yako. So uko mahali pale, labda umeteseka maishani mwako, huende ikawa labda hata hauko Kenya ama uko Marekani, uko France, uko wapi, maombi yamepita milima, maombi yanapita padhia zote. Na nimeshukuru Mungu kwamba kuna watu wamekuwa wakinipigia simu, maelfu na maelfu ya watu, na mimi nasema kwamba unaponipigia simu nikose kuchukua simu yako, haimaanishi usipige kesho. Piga tena, jaribu, huenda ikawa utanipigia simu na ukute tu nikiwa labda wakati huo ninasubiri simu yako. So usiogope kupiga simu, piga simu, na kama sitachukua saa hizo usiogope kupiga wakati mwingine, piga tu, huenda ikawa labda siku ambayo Mungu amepanga ya ukombozi wako ndio hiyo. Na bila kusahau kwamba tuna foundation ambayo tuko nayo ya kusaidia wamama katika slums, na pia tuko na hiyo project pia ya kulijenga kanisa. Labda unaweza kutuma donation yako foundation ya Penina Rasugu Foundation, ama utume donation yako pia kujenga, kufanya kazi ya kujenga nyumba ya Mungu, ama pia vile ambavyo Mungu atakuwezesha. Na pia kuna vitu tunavyohitaji nao, tunahitaji vyombo vya kisasa katika kanisa. Uko pale unaweza kutununulia chombo cha kanisa, iwe ni speaker ya kisasa, iwe ni microphone ya kisasa, iwe ni keyboard ya kisasa. Tutashukuru Mungu. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.